Ni maneno peke yake ya kampeni.
Mambo yamechemka watu wangu. Nilikwambia Kimani Ichung'wah, the majority leader ama mbunge wa Kikuyu, amejam mara hii. Now amekuja realizing ya kwamba Professor Kithure Kindiki is going to be kicked out, huku William Ruto akiplan kuinsert Mudavadi ama Gladys Wanga as his running mate in 2027. So hii kazi yote William Ruto anafanyisha Kimani Ichung'wah and Professor Kithure Kindiki wamekuja kurealize wanafanya kazi bure. Ni wakati wao now to come out uniting Mount Kenya region pia kama Rigathi Gachagua. And ukweli wa mambo, this men wanaenda kuamua kujoin Rigathi Gachagua juu William Ruto wameshamrealize anawachezea chini ya maji. I can tell you. And that's why unaona Kimani Ichung'wah is saying that mambo ya ubaguzi yeye ameona yameanza kuingiana. Kama William Ruto ameanza hivyo, then we are going to exit yeye na Professor Kithure Kindiki. Juu Professor Kithure Kindiki alikubali kufanya nini? Kuanza fighting Rigathi Gachagua upande wa Mount Kenya ili residents wa pale anza kurejea kwa President William Ruto. And show me like video na nasema thanks kwa hiyo like yako. Sikiza Kimani Ichung'wah.
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee. Si umeona Profesa Kindiki? Huyu Profesa Kindiki wakati alikuwa waziri wa Interior akashikana na Rais William Ruto, wakasema watu wa mkoa Magharibi, Kaskazini, miaka mingi wameteseka, mulikuwa mnabaguliwa kupewa kitambulisho, unaambiwa uende ukuje sijui na nyanya yako, ukuje na babu yako. Ukija na nyanya na babu, unaambia hawa tumeangalia meno, hii meno inakaa kama sio ya Kenya. Ukiwauliza meno ya Wakenya inakaa namna gani, anakuambia ni nyeupe, hii kidogo sijui ni tumeona iko brown mahali. Ukileta hiyo, ukiosha meno, wanaambia wewe enda ulete shangazi yako. Ukileta shangazi, unaambiwa babu ya babu yako mwenye alikufa kitambo, uende ulete yeye, uambiwe wewe ni Mkenya. Rais William Ruto na Kithure Kindiki akiwa waziri wa Interior wakasema mtu wako hapa Mandera ni Mkenya kama Mkenya yule mwingine. Ile vetting ilikuwa inafanyiwa, msifanyiwe, mupewe kitambulisho vile mtu wako Kiambu anapewa kitambulisho. Na tukiwaambia two term, hiyo ni two term ya kuondoa ubaguzi wa vetting, muwekwe kama Wakenya wengine. Tuendelee tusiendelee? Rais William Ruto alifanya vizuri kutoa hiyo ubaguzi ile ya vetting wakiwa na huyu Kithure Kindiki. Kindiki ni fire si fire? Noma si noma? Kindiki fire si fire? William Ruto noma si noma? Mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno, nataka sasa kwa heshima. Oh, nilikuwa nitoe kitu, si ndio? Na mimi nitatoa shilingi nusu milioni, 500,000, kwa heshima ya huyu mjumbe wenyu Mheshimiwa Abdul Haro. Huyu akiwa Nairobi hatupei amani. Wakati wale watu kwa mitandao walisema ati ile barabara ya kutoka Mandera kwenda mpaka Isiolo ati hakuna mahali kunaitwa Elwak. Alikuja aliingia bunge na fimbo kama hii, akaambiwa na bwana Spika, wewe mbunge Abdul Haro hufai kuingia na kiboko kwa bunge. Akasema nataka nione hao watu wako hapa Nairobi wanasema hakuna mji unaitwa Elwak.